Tanasha ameweza kujibu baadhi ya maswali kupitia akaunti yake ya Instagram ambapo alikuwa live na ni kama alikuwa na chat tu na followers wake. Unajua zile anaulizwa maswali na yeye anayajibu moja kwa moja. Sasa moja ya majibu ambayo yana trend sasa hivi social media ni baada ya kuulizwa pengine kama ana mpango wa kuongeza watoto ama kupata watoto wengine na Diamond Platnumz, ukiacha huyu ambaye anatarajiwa kuzaliwa hivi karibuni. Sasa Tanasha ameweza kujibu swali hilo kwa kusema kwamba atafikiria endapo tu mtoto wake huyu ambaye atazaliwa atatimiza miaka 5 au 7 hivi, pengine wanaweza wakakaa tena na kuanza kufikiria kupata mtoto mwingine, lakini sio hivi karibuni, au sio? Sawa, ni majibu ambayo sasa hivi yana trend sana social media, wengi wakiona kama gap limekuwa ni refu sana, miaka 5 ni mingi sana, lakini unajua tena Tanasha naye ni mwanamuziki, so kuna muda vile vile atahitaji kupumzika, afanye maisha mengine ya muziki na sio kulea tu miaka yote, au vipi bana? Lakini ingekuwa kibongobongo, watu wengi tunaona wanapishanisha miaka 2 wanaweka mtoto mwingine, unajua zile. So kwake yeye utaratibu huu umekuwa ni tofauti kabisa. Anasema baada ya miaka 5 au 7 pengine anaweza akafikiria kupata mtoto mwingine na Diamond Platnumz. Sasa ukiacha hilo, ameweza kuuliza swala lingine kuhusiana na swala la mavazi. Unafahamu vazi la dera limekuwa ni vazi maalum kabisa kwa wanawake hapa Tanzania, na hili ni vazi ambalo wanawake wamekuwa wakilitumia mazingira ya nyumbani, lakini hata wanawake wajawazito wamekuwa wakilivaa sana vazi hili kwa sababu ni vazi ambalo mbali tu na kuwastiri linawafanya pengine wajihisi comfortable kuliko kuvaa vazi lingine lolote lile. Lakini Tanasha tangia umeanza kumfahamu, kumuona social media, nguo ambazo anaposti akiwa amevaa mara nyingi sana huwezi ukakuta kwanza kavaa dera, hajawahi kuvaa dera, au sio? Sasa ameweza kuuliza swali hilo, inakuwaje wewe ni mwanamke mjamzito alafu mavazi yako unayovaa mengi sana yamekuwa yanaonesha maungo yako, especially tumbo lako, lakini maungo mengine ya mwili. Kwa nini usivae dera ukawa unajistiri kama wanawake wengine wa Kitanzania? Na ukizingatia Tanasha yuko Tanzania analea ujauzito na vitu vingine kama hivyo. Sasa majibu ya Tanasha yamekuwa ni kwamba yeye anasema hajazoea utamaduni huu wa Kitanzania, maisha yake mengi sana ameyaishi huko Ulaya, na hivyo utamaduni wa dera kwake yeye unakuwa ni mgumu kwa sababu hajazoea kabisa, na anaamini ama anadhani mavazi ambayo anayavaa sasa hivi haya ambayo amekuwa akionyesha, kuna mavazi mengi anayopenda kuvaa, mengi yanaonyeshaga tumbo sometimes na maungo mengine ya mwili, anasema yanamfanya ajihisi comfortable kuliko kuvaa hayo madera, au sio?
Sijazoea kuvaa dera because I come from, nimeishi sana Europe, nimeishi sana Kenya. Kenya hatuvai sana dira. Nimeona hapa Tanzania dira ni kwenye culture, lakini sijazoea sana kuvaa dira. Nikivaa nguo kama haya, it's very comfortable and it's stretchy, sio kama it's not ikiwa stretchy iko comfortable. Na
Imekuwa ni issue nyingine ambayo imezua kidogo discussion fulani hivi social media, watu wakijiuliza hivi ni kweli dera halimfanyi mtu awe comfortable na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku tufahamu kwamba kila mtu ana yale mazoea yake, na pengine Tanasha hivyo ndo alivyozoea. Na utakumbuka hata Diamond mwenyewe amekuwa akizungumza kwenye interview zake kwamba Tanasha amekuwa na mambo fulani hivi ya uzungu mwingi sana, hajazoea masuala ya Uswahili Swahili, au sio? So pengine vazi la dera tunafahamu ni vazi la mwanamke wa Kiswahili kabisa, na kwa Tanasha limekuwa ni gumu sana kulivaa, au vipi bana?
huogopi kuachwa na Diamond? He has dated 13 girls. Well, look, everyone has an ex. Everyone has a past. Nilipo, kabla nimjue Diamond, mi mwenyewe nilikuwa na exes. I had 3 different exes before I was with him. So, siwezi judge mtu kwa past yake, okay? Doesn't mean I'm going to completely ignore it, but I'm not going to judge someone based off their past. Mimi naangalia mtu vile uko sasa hivi. If you treat me good sahi, then we're good. Lakini siwezi angalia, sikuamini kwa sababu umefanya hivi hivi. That's your past. Mimi hainishughuliki. I swear my Swahili. That's why ndio kwa maana naogopa kuongea Kiswahili, kwa sababu mtasema, Kiswahili chako mbaya nini nini. No. The reason why I can't judge him on his past is because that's his past. Point blank period, you know.
Naamini vile vile hata wewe unaweza kuwa na mtazamo wako kwenye hili kuhusiana na matumizi ya vazi la dera kwa mwanamke. Lakini je, vipi kuhusu miaka 5 ya Tanasha ambayo anasema pengine mtoto wake huyu akitimiza anaweza akafikiria kuongeza mtoto mwingine miaka 5 au 7? Unalionaje hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.